Dola 6,000 ni kwa nini? Yaani ilitakiwa ulipie nini?
Aliniambia ili kuchezesha ule mkanda wa WBF lazima nilipe dola 6,000. Lakini kihalali ule mkanda pesa yake, fee zake ilikuwa ni dola 1750. Lakini jamaa akataka nilipe dola 6,000. Of course nililipa dola 4,000. Baadaye badala ya kutafuta huku na huku nikataka kubadilisha mkanda mwingine kuchezesha, kwa sababu tulibishana kwanza. Nikamwambia inakuwaje nilipe dola 6,000 ikiwa mkanda ni mtu anakuja kuutetea mkanda wake, na ndio maana ile hela mlipa South Africa ni tofauti na pesa ambayo namlipa Kidunda, kwa sababu yeye anakuja kuuleta mkanda wake, mtu amchallenge. Sasa inakuwaje nalipia tena gharama za kununua mkanda mpya? Kwa sababu aliniambia unanunua mkanda mpya, akaniambia ndivyo ilivyo kwenye huu mkanda. Nikajaribu kweli kuona baadhi ya watu kama Jafet Kaseba, nikamfuata nikamuelezea, akaniambia bana, mimi sijui, kwa kawaida najua mkanda hauuzwi. Kwa hiyo nilifanya namna, nikaenda kwa mzee Mrundwa naye nikajaribu kuzungumza naye, akaniambia da, najua issue za mkanda lakini mkanda hauuzwi. Mzee Mrundwa akanipa namba ya mtu mmoja yuko South Africa, jina lake anaitwa Mr. Gordon. Huyu yule jamani nikazungumza naye kwa ajili ya kuchezesha mkanda mwingine wa WBF ambao unaitwa WBF International. So kuzungumza na jamaa akaniambia bana, mkanda cost zake ni kama dola 1700 za huo mkanda mwingine, lakini umeona ule ulikuwa ni wa mabara fulani na huu ni mkanda wa mabara fulani international, something like that. Nikazungumza na jamaa, yule jamaa akaniambia atanichaji kwa mkanda dola 1000. Umeona kuna gharama za supervisor dola 150, kuna gharama za referee dola 150. Kwa hiyo ukipiga hesabu inakuja kama dola 2000. Na message yake hii hapa.
Okay.
Nadhani kila mtu anaona, sio kama labda nasingizia.
Na uzuri utaipata hii.
Yeah, si umeelewa eh? Kwa hiyo ikawa hizi cost ni cost ndogo, kwamba jamaa akaniambia atanifanyia favor. Kweli cost zake zilikuwa ni kama 2000 na ushenzi, lakini jamaa akaniambia atani favor kwa ajili ya kupunguza gharama ambazo zipo ili nisitoe dola 6,000 ambayo kama nilivyoambiwa. Jamaa cha ulembo sijajua nani alimpa taarifa. Ilipofika jioni tu akanipigia simu. Akaniambia nasikia unatafuta mkanda mwingine, mimi siko tayari kukusaidia kuchezesha pambano lako. Kama unatafuta mkanda mwingine, wewe hangaika na mkanda wako mwingine, lakini tafuta viongozi wengine wa kuhakikisha pambano lako linafanyika. Yeye kama rais, wewe ukiambiwa na mtu kama rais ambaye anasimama kwenye hicho kitengo cha ngumi, wewe unafanyaje? Wao ndo wanategemea wanipe barua ya kwenda Azam kuthibitisha kwamba promoter tunamjua. Wao ndo wanatakiwa wapitishe maamuzi ya pambano langu, waandike barua kwenda BMT. Leo mtu anakuambia siko tayari kukusaidia, yeye na katibu wake, unafanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ikabidi nikubali, akaniambia bana, kwa hiyo tutakupunguzia, utalipa dola 4,000 badala ya dola 6,000, badala ya kupata hii nani, badala ya kupata tetesi kwamba natafuta mkanda mwingine, sitaki kuuchezesha tena ule kwa sababu gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo huku na kule, kwa sababu pambano nilikuwa nalihitaji na nilikuwa nishalipa mabondia wengi advance, ikabidi nikubali. So katika kukubali, jamaa akaniambia basi poa na nini, andaa pesa unitumie hivi na vile. Umeona, lakini hapo pia kuna ujanja ujanja pia, walinipiga kama milioni 5 hivi, ambayo milioni 5 haikuingia kwenye chama. Kipindi kile walikuwa na force watu walipe milioni 5 kuchaji kila pambano kubwa. Umeona eh? Lakini badala ya 500,000 wakasema wamepandisha price, lakini ile issue ikawa haijapitishwa kwenye mkutano kwa sababu walisema kila kitu kitakuwa kwenye majadiliano kupitishwa. So mwisho wa siku wakaniambia kwamba katibu na rais wake kwamba niwalipe milioni 5 ili wapushi pambano langu, wanisaidie kuandika barua kwenda Azam na nini. Hapo tushafanya mazungumzo tayari na Azam. Wamesema watanisaidia kwamba tayari watanisponsor. Kwa hiyo huku na huku jamaa kweli wakachukua na hiyo milioni 5 kule dola 4,000, na kuja kugundua pambano watakiwa nilipe dola 1750. Kwa nini nilijua hizi issue za kwamba ilitakiwa nilipe dola 1750? Cha kwanza, siku ya pambano yule jamaa mmoja anaitwa George Adipo wa Kenya, ambaye ndo alikuja kusimamia pambano kama referee. Yule jamaa alikuja na kibegi. Siku ya kupima uzito kile kibegi nikagundua cha WBF, nikagundua mle ndani mbona chepesi kibegi hakina mkanda, nikaomba niuone mkanda. Badala ya kumuomba niuone mkanda, jamaa kama kamind hapana, sijui. Nikamwambia sasa mimi ndo promoter na mimi ndo nimeandaa ili pambano, kwa nini hamtaki niuone mkanda, nione kilichokuwa ndani huko? Hamna, sijui na nini whatever. Akaanza yani kwamba utaona baadaye, sijui issue kawa kama vile. Sasa hivi tunatumia mkanda gani? Kaniambia tutatumia huu wa bondia wa nje wa South Africa, Semare. Kwa hiyo tukachukua mkanda wa Semare, ndio ile tukawa tumeutumia pale kuonyesha kwenye face off, lakini belt ikawa haipo kama tulivyokubaliana, kwa sababu nililipa ila before, nikaambiwa mkanda utakuja wiki 3.
Nikasikilizia wiki 3, nikaambiwa mkanda ushakuja, uko na George Adipo wa Kenya, atakuja nao siku ya pambano hapa Tanzania. So tayari ni kwamba nikawa nimepigwa hela, mkanda hamna. So pambano lilivyoisha nikaulizia kuhusu swala la mkanda, jamaa akasema kwanza kabla ya pambano tulirudi hotelini kule. Kurudi hotelini tukazungumza, hey, okay, inakuwaje mkanda hujaja nao? Mkanda bana utakuja baada ya wiki 2. Nikamwambia of course mimi nahisi hili pambano linaenda kuwa draw the way ninavyohisi. Na mmesema mkanda naulipia. So pambano likitoka draw, mimi nina mabondia wa super middle na bondia wangu nataka uchezee huo mkanda, tutafute bondia mkubwa kwa sababu dogo haja rosti, karosti pambano moja tu na ana mechi 5. Nataka huo mkanda aje kuuchezea. So na uhitaji kwa sababu nimeununua. Kaambia oh, sijui mkanda utakuja baada ya wiki 2. Tukakubaliana hivyo, pambano likachezwa. Baada ya wiki 2 mkanda ukawa haupo. Nikamuuliza Chaulembo, vipi issue ya mkanda? Kumuuliza bwana Chaulembo bana, nilichoambulia. Nikaambiwa bana sijui nini na nini. Mkanda hamna mkanda, unauliza masuala gani ya mkanda? So nikasema mbona ilikuwa makubaliano. Kwenye kusema ilikuwa makubaliano bana, jamaa alichofanya akanitumia.